Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana bwana, tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kazi yetu si tuisha kwambia ni kukusanua kitu kikiwa cha motomoto kabisa, yaani bado hakijapoa, sisi tayari tunakuwa tumesha kusogezea. So kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel yetu pendwa ya Together Online, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, ibonyeze na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. E bwana, hii ni exclusive kutoka kwake Mwijaku. Mwijaku bwana, leo ameonekana kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa toka sakata la Zarina Hassan Zari the Boss Lady kuonekana kutrendi na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ya kweli. Alikuwa ametulia, unajua toka kipindi kile cha Tanasha na akaambiwa kutishwa kwenda kupelekwa mahakamani.
Cha Tanasha.
Alikuwa ametulia sana.
Alipoa, aliogopa.
Alikuja akaomba msamaha na yani mara mwisho mimi kumuona anaposti comedy na nini mtandaoni, ile alikuwa anapiga magoti lami kwenye watu afu anamwombea ile rest in peace George Floyd, ndo akawa anapiga magoti anaombea yule mtu.
Ya George Floyd
Oh, foleni inamsubiri yeye.
barabarani, yani foleni iko inamsubiria, gari zingine, daladala za Dar es Salaam, pikipiki, mabasi tofauti tofauti, jamaa
Akapiga magoti.
akapiga magoti barabarani. Hebu washumu kwamba mtu anapiga akashuka kwenye gari yake amepaki, akasababisha jam, alafu anapiga magoti barabarani
Yaani ameshuka kwenye gari. Anaanza kumwombea, anamwombea rest in peace my brother. Rest in peace my brother George Floyd.
Huku huku wimbo wa Wiz Khalifa unapiga ule see you again.
Yeah, unapigwa see you again. Yeah, umeona? Tokeo siku sikuacha na sikuwahi kumwona tena anaposti issue yoyote ya.
Ujinga ujinga.
Labda ilikuwa ni kipindi chake kile kipindi kinaitwa Wapo na Soudy Brown ya sasa hivi, kuna kipindi fulani kinaitwa C Press what what, mshakisahau. Ndo alikuwa anaonekana kwenye hicho kipindi, lakini alikuwa kimya sana.
Alikuwa kimya.
Sasa naona kwenye hii vuguvugu ya Zari naye yani mimi kweli nipite eh?
Ameingilia kati.
Sasa nipiteje mimi? Yaani kizembe tu ipite hivi na iacha mpaka watu yaache kuongelea mtandaoni. Hapana, lazima nitoe neno.
Hapana.
Kwa namna yoyote lazima taingia. Unajua? Unajua kutoka kipindi kile cha nani Wolper amepata ile issue akawashauri watu wakamvaa na akaachana, hakuongea kitu chochote.
Tanasha. Wolper. Kipindi ametabiri kwamba Wolper pamoja na Chidi Designer hawatafika popote. Na kweli walikuja kuachana.
Hawatafika popote. Wakaachana, hakuongea kitu chochote. Kwa hiyo yeye yamefika wapi?
Hakucomment kwamba yamefika wapi. Hakuongea.
Hakuongea.
Akasema misha yaona wenyewe.
Yaani ameshayaona watu walimkubali sema sio jamaa anaona mbali. Kwa hiyo sasa hii hapa Zari hakutaka ikae kimya ipite hivi hivi, inabidi acheze nao na yeye akabidi atoe neno.
Atoe neno. So ni kwamba huyu Mwijaku kwanza alianza kwenda kwenye mitandao yote, akaenda Twitter kwanza.
Yeah.
Twitter kule akafika akamposti Zari na kuandika kwamba mbali na maneno ya kwamba nitakufa ukija kunisaliti au kuniacha, uongo upi mwingine unaojua pale mahusiano yanapokuwa ya motomoto? Sasa ili neno ya kwamba nitakufa ukija kunisaliti au kuniacha ni moja kati ya maneno ambayo Diamond alishawahi kuyaongea kipindi kile yupo na Zarina Hassan.
Yupo na Zari. Yeah.
Akasema kwamba mimi endapo Zari akisha niacha kwa kweli,
Nitakufa
nitakufa. Nitatembea hapa mpaka South Africa kwa magoti kumuomba msamaha.
kwa miguu. Umeona?
Sasa akamposti Zari, huyu jamani mnafiki.
Wewe jamani mtatuzi wa mambo
Akamposti Zari alafu anaandika kwamba mbali na maneno ya kwamba nitakufa ukija kunisaliti au kuniacha, uongo upi mwingine unaojua pale mahusiano yanapokuwa ya motomoto? Akasema kwamba ameuliza Mwijaku, aski Mwijaku. Unaona? Sasa hiyo aka screenshot kama ilivyo, akaja akaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ili angalie comment za watu ni vipi.
wa Instagram. Watu watasemaje? Yeah.
Alafu hapa chini mwenyewe akajistukia akaandika kwamba ti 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 ti, wacha tusome comment.
Umeona?
Wacha tusome comment. Maana alijua huu ni moto nimeuwasha.
Umeona? Najua amewasha moto mwingine tena. Unajua jamaa bana, kwenye mapenzi bana kuna mambo mengi sana.
Kweli.
Jamaa unajua huwa ni mshauri wa mambo, mshauri wa mambo ya mahusiano.
Kweli.
Kwa hiyo hii issue ya kwamba sio ukiniacha mimi sitakuaje nini, unajua Diamond mwenyewe, ya Diamond amesha kusema kwamba sasa mimi nampenda, hata kipindi kile Zari amemwacha.
Nitakufa.
Of course Diamond alipata shock.
Alipaniki.
Alichukia kwa sababu nakumbuka alikuwa studio siku moja, wapo pale Wasafi pale HQ yao headquarter. Wakawa wanamuimbia wimbo kuachwa kuachwa.
Alikuwa ni na Harmonize huyu.
Harmonize anamwimbia, watu wanacheka kinyama, kuna Rayvanny kuna Lavalava wanamcheka, afu jamaa analala kabisa ameachwa.
Anasikitika hatari.
Kwa maana yake ni uongo fulani. Maisha yanaendelea, lakini baadaye akaja akawa na mwanamke mwingine. Sasa ndo Mwijaku anakuambia hivi, ni uongo upi ambao ushakumwambia mtu mbali na uongo wa kwamba ukiniacha nitakufa?
Yeah. Nitakufa.
Uongo gani ambao ushaku kudanganya?
Tusome comment hapa. Wa kwanza hapa anasema kwamba nitatembea kwa magoti mpaka South Africa kutoka Tanzania.
Hiyo ilikuwa hiyo tena ya Mondi.
Ni maneno ya Mondi hayo kwa Zari.
Yeah.
Huyo mwingine anasema kwamba nitakunya mafungu mafungu hapa hadi Mwenge.
Umeona kwamba hii sio Diamond lakini huyu mwingine, huyu ni mwingine kwamba takunya kama fungu mpaka Mwenge.
Hiyo sio Diamond sasa, huyo ni mwingine, kwamba alishagamwambia mwanamke kwamba mimi ukiniacha nitatembea uchi na kunywa mafungu mafungu mpaka Mwenge. Sasa sijui kutokea wapi.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba nitakupenda ukinizalia kwa sababu sijawahi pata mtoto hasa wa kiume. Ukishazaa narudi South Africa, wanaume Mungu anawaona.
Ni hatari. Na hii itakuwa
Kwamba nitakupenda ukinizalia kwa sababu sijawahi pata mtoto hasa wa kiume, na ukishazaa unarudi South Africa, wanaume Mungu anawaona.
mtoto
Huu ni uongo wa Mondi, copyright.
ya kweli.
Kipindi kile Zari amezaa mtoto wa kike, Diamond akasema bwana, mimi unajua ukishanizalia mtoto wa kiume tu, yani
Mtoto wa kike ya. Mtoto wa kiume, yani mimi nitakuwa na wewe maisha yangu, yani maisha yangu yote tutakuwa wote, unajua Mungu husaidia.
mtoto wa watu aisee akampiga mtoto wa kiume,
Ya mtoto wa kiume akapatikana. Afu mwisho wa siku anapatikana akampiga chini.
amempiga chini. Huyu hapo mwingine anasema kwamba nitatembea kwa magoti mpaka South, mimi siwezi kumwacha Zari, my wife my family.
Ni hatari sana. Mondi amekuvaa huku Mwijaku, pita tena kwenye peji ya Mwijaku uangalie
Mwingine anasema kwamba nitatembea kwa magoti hapa mpaka South Africa ili nimwombe msamaha mpenzi wangu. Namba 1 ni wewe, namba 2 ni wewe, namba 3 ni wewe, namba 5 ni wewe.
Mondi mwenyewe.
Anasema namba 6 nawaachia wengine.
Unajua alikuwa anamsifia, alikuwa anamsifia Zari, anawachia wengine.
1 mpaka 5 ni Zari, namba 6 anawaachia wengine.
Kwa bana ni mambo ni mengi sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nitazikwa mzima mzima.
Uongo huo unaendelea.
Hivi kweli hizo watu wake ni wajinga eti mimi siku ukiniacha nitazikwa mzima mzima.
Waongo sana. Nitazikwa mzima mzima. Wewe unazikwaje?
Maana kabla hujafa.
Unazikwaje sasa? Kwa nini?
Kuna mwingine akisema kwamba sikuachi tutazeeka wote. Kuna mwingine akisema kwamba wewe ni wangu hakuna mwingine. Kuna mwingine akisema kwamba siwezi kuishi bila wewe. Kuna mwingine akisema kwamba wewe ni mzuri kuliko malaika. Kuna mwingine akisema kwamba maneno haya huwa sio ya uongo wakati mwingine, ila mahusiano yanavunjika kwa mambo mengi sana. Haimaanishi kila mahusiano yanavunjika basi kwa maneno yote mliokuwa mkiongea wakati mpo katika mahusiano.
Ya kweli.
Kwamba kuna maneno sometime aga ni ya ukweli.
Ni ya ukweli. Lakini sasa
Unakuta unampenda kweli kweli, lakini kuna mahusiano mengine aga yanavunjika kwa mambo mengine.
ya kuna sababu moja inasababisha, sababu kuna sababu moja inasababisha mnaachana.
Si yale sababu Unakuta ni sababu konki kuliko hata yale maneno.
Ya ile ambayo maneno aliyomwambia kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba nilimwambia ukinisaliti nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Raha ya kuua uue kwa mikono yako bana.
Huyo hapo mwingine alimwambia mke wake hiyo, nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Kwamba ukinisaliti na kuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Kweli.
Anasema raha ya kuua uua kwa mikono yako mwenyewe.
Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba nitakuoa.
Alafu haoi.
Zari alishagaidiwa kuoa, Tanasha alishagaidiwa nitakuoa, Wema alishaidiwa nitakuoa tena kwenye uwanja wa Taifa.
Ashaambiwa nitakuoa. Unajua mbele ya watu, watu 900,000 na wengine mtandao wanaangalia.
Mbele ya watu, dunia nzima itakuja. Na anasema uwanja wa Taifa usingetosha. Alikuwa anamwambia Wema kwamba mimi ndoa yetu tunataka tufungie uwanja wa Taifa. Wakina Chris Brown waje kupiga show.
Waje au juu ya ndege. Kwa hiyo ni hatari sana. Unajua bana, haya ni
Eti ndoa juu ya ndege.
unajua bana Mondi bana, ila kiukweli sometimes tunasema Mondi sio, hatumlaumu Mondi, ila sisi wanaume wengi, mwanamke unajua ukimwambia uongo, ukimwambia ukweli kabisa ule kwamba mimi bana mimi na mpango mimi na wewe bana tukae tu kwa muda fulani, yani ile part time hapo baadaye tuje tuachane.
Yeah.
Hawezi akawa na wewe, atakuacha.
Kweli, kweli.
Kwa lazima umwambie maneno fulani ya uongo, alafu mwisho wa siku unampiga chini. Umeona? Hapo anakuwa anamlaumu sana Zari kwamba ndo alikuwa analilia ndoa. Lakini kwa Tanasha Mondi mwenyewe alikuwa Kraus siku moja anasema kwamba unajua sasa hivi Diamond kanunua nyumba South Africa, maana yake tunaweza tukafunga ndoa muda sio mrefu. Alafu Tanasha, kwa Tanasha anasema, Diamond mwenyewe anasema, unajua ndugu zangu wote wameshaoa, Ron Jones kaoa, dadangu na Queen Darleen kaolewa, na wengine washike zangu wote wakina mjomba wangu si Kadomomo ana mke, sasa mimi ndio nimebaki peke yangu kama bachelor, sasa inakuwa sio fresh, kwa hiyo lazima nifunge ndoa na mke wangu Tanasha ni mwanamke ni mzuri, kanizalia mtoto mzuri, kwa hiyo Tanasha mimi tufunge ndoa.
Na mwanamke mzuri, amenizalia mtoto mzuri.
Lakini mwisho wa siku hatukuyaona hayo mambo. Kwa hiyo Diamond bana ni mtu ni muongo. Yaani kwenye issue ya uhusiano
Huyu hapo mwingine anasema kwamba mke wangu ulikuwa wapi toka siku zote? Maana ungekuwa toka zamani, ningekuwa na wewe toka zamani, ningekuwa tayari nishakuwa kibonge sasa hivi. Kuna mwingine anasema kwamba ukizaa watoto nitalea. Kuna mwingine anasema kwamba ulikuwa wapi before jamani? Kuna mwingine anasema kwamba nitakusaliti kila siku na anasema kukukunguta magumi kila siku.
mangumi kila siku.
Kuna mwingine akasema kwamba ndoa ya milioni 500. Kuna mwingine anasema kwamba siwezi ishi bila wewe. Hivi inakuwaje hiyo? Kwani mimi nitakuwa oksijeni?
Si ndio hapo sasa ni hatari sana.
Kuna mwingine anasema kwamba sitokuacha milele. Kuna mwingine anasema kwamba ukiacha sitokuwa tena. Anasema kwamba ukiniacha sitaoa tena.
Mpaka nitakufa, Mungu anawaona.
Hata kudanganya hiyo.
Eh?
Isha kudanganya.
Kwamba